Kwa idara maana yake zitusaidie kiprofessional na utaalamu ulioko huko, tuwe ni rahisi kwenda kwa spidi zaidi. Hakuna dhamira nyingine, lakini dhamira hiyo inaungana na kwenda kuwahudumia watu kwa ufanisi zaidi. Hakuna kitu kingine ambacho tunakilenga. Lengo letu ni kuwahudumia watu kwa ufanisi zaidi. Sasa tunapokuwa tunatengeneza magepu, maana yake ni kwamba ufanisi unaweza ukakosekana. Leo imekuwa imezoeleka kwamba sasa hivi mambo yanavyoenda kwetu inakuwa kila mmoja anaenda anavyotaka mwenyewe. Si utaratibu wa kiserikali. Kila mmoja ana mitazamo yake, ana maamuzi yake kwa familia, ana majukumu yake kwa familia. Lakini tukija kwenye taasisi za serikali, sote tunaunganishwa na muonekano au mwelekeo unaofanana. Yoyote ana umuhimu kwenye nafasi yake. Tunachokilenga ni uwajibikaji wa pamoja. Hili naomba tulizingatie. Kwa wakati wa sasa katika wizara, sisi tumeendelea kuchukua hatua katika kuona tunafanya kila linalowezekana tuhakikishe sura tuliyokamata au jitihada tulizokamata walizochukua wenzetu wakatukabidhi wizara hii, basi na sisi tukakamatisha idara hizi au wizara hii kama sisi vile ambavyo na sisi tumepokea. Tunajikurupusha sana na tunaamini kwamba kwenye idara ya maendeleo ya mifugo ndilo eneo ambalo tutapata msukumo wa haraka kwa kipindi kifupi hichi kilichobakia. Shabaha za serikali imeelekeza kwenye idara za maendeleo ya mifugo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi unayo, itafsiri wewe mwenyewe, mwisho wa siku tafsirie na wenzako tulichokusudiwa, tulichopewa, lengo letu ni nini kwa mwaka unaokwenda. Tunachotaka kusema ni kwamba tunaenda tuna matayarisho ya bajeti, lakini haya nayo tulioahidi mwaka uliopita tuwe tumeweza kuyatekeleza kwa vitendo. Mengine ambayo yamejitokeza, hiyo itakuwa ni addition, lakini yale ya target ambayo kwa kweli ya mkakati ambayo tuliyapanga, tuliyasema tutayafanya, hayo tuyakumbuke yasije yakatusumbua baadaye kwenye masuala ya majibu. Jambo jingine ambalo nataka kulikumbushia, kwenye bajeti zenu ambazo mnazipanga zilenge kwenye vipaumbele. Tumekuwa wakati mwingine tunatumia fedha za OC, ukizifuatilia fedha za OC haziendi kwenye shabaha ya kuleta impact ama ufanisi katika maeneo. Haya yatakuja kwa activeness yenu. Mkiwa kila kitu ni wa kusukumwa, wa kulaumu laumu, si wakati wa kulaumu, ni wakati wa kuonesha njia. Hapa tunakwama wapi, tunafanya nini, tukifanye tutakwenda kwa pamoja. Hii nchi yote sote kwa pamoja, na idara hii yetu kwa pamoja sote. Kwa hiyo nataka kukumbushia, tuendeleeni kujipangia mikakati lakini kuzingatia hayo. Na mimi nikiwaambia hayo, nidhamu nalo ni eneo jingine. Nidhamu naizungumzia kwa ujumla wake. Nyinyi mpo hapa, idara zetu wakumbusheni kufuata utaratibu na mwongozo wa serikali unavyotaka kiprotokoli ya utumishi.